Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, hii ni sehemu ya 5 ya taarifa yetu ya habari. Tunaangazia kuhusiana na kazi kubwa ya kurejesha njia ambayo imekatika mpakani mwa mkoa wa Tabora na mkoa wa Katavi. Hivi sasa kazi inakwenda vizuri na tumebakiwa na kama mita 15 hivi kuweza kuunganisha vile vipande viwili na treni zetu kuanza kufika. Sasa leo natumia usafiri wa boti mtazamaji kuvuka hapa katika mto huu Ugala na kwenda kijiji cha Katambike, kata ya Ugala, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Tukazungumza na wananchi baada ya usafiri huu kusimama, wamekosa vitu gani kiuchumi, lakini pia na kwa maendeleo kwa ujumla. Karibu mtazamaji, twende sasa. Mtazamaji wa Reli na Matukio, kama nilivyokujuza, kama ambavyo unashuhudia kazi inaendelea ya kuhakikisha kabisa kwamba tunaunganisha vipande viwili vya Katavi lakini pia na Tabora. Na hapa natumia usafiri huu wa boti, lakini kama ambavyo unashuhudia mafundi wanashusha gabion ambazo zimejazwa mawe. Mawe ile gabion moja una uzito wa tani 3 inashushwa katikati ya maji ili kuweza kuunganisha vile vipande vilivyobakia, na ni karibu mita kama 15 ndio ambazo zimebakia hadi hivi sasa. Hii ni sehemu ya 5 mtazamaji, hii ni Reli na Matukio. Mimi ni Beni Mwanantala. Kama ambavyo unashuhudia kazi inakwenda vizuri mtazamaji, unashuhudia pale kazi ikienda vizuri, na hapa sasa nakwenda katika kijiji kile cha Katambike, kata ya Ugala, wilaya ya Mpanda, mkoani Katavi. Kama ambavyo unashuhudia sehemu hii mtazamaji, ndipo ambapo tunataka tuunganishe sehemu hizi. Ile ni Tabora, hii ni Katavi. Tunaunganisha sehemu hii ili treni yetu iweze kupita mtazamaji.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Shirika la reli limechukua maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi, kwani wananchi macho yao yote wanaelekeza katika njia kuu ya reli, kwa kuwa njia ile inasaidia wananchi wa pande zote wa kipato cha hali zote. Kwa hiyo laiti kana kwamba ingekuwa serikali haijachukua maamuzi ya kutengeneza reli ile mpaka sasa, basi wananchi wangekuwa katika hali mbaya, hatua ambayo ingepelekea kujishirikisha katika vitendo vya uhalifu.
Shabani Juma, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Katambike, una wito gani kwa wananchi kuhusu kutunza miundombinu ya reli, hasa wananchi wa Ugala kutokana na umuhimu wa reli hii?
Mimi nilikuwa napendelea kwamba kwa vijana ni jinsi gani ya kuweka ulinzi juu ya reli, kwa sababu reli ndio kipato inatuingizia kipato kikubwa katika kijiji hichi cha Katambike. Kwa uwezekano wa ulinzi kwa kweli utakuwepo wa kutosha kutokana na serikali tutakuwa tumejiimarisha pamoja na watu wa shirika la reli, kwa kuwa tuna ushirikiano mmoja mzuri sana. Asante.
Na nini rai yako kwa wananchi kwa ujumla?
Rai yangu mimi ni kwamba sasa kwa miundombinu kama ya reli inabidi tuiangalie kwa macho yote, kwa sababu ni sehemu ambayo tumeona kabisa tulivyojikuta tumepata hii janga ni kama pengo moja kubwa sana ambalo limejitokeza na athari tuliyoipata katika kijiji chetu, kwamba tumejua ni nini sasa umuhimu wa kuwa na reli hapa. Kutokana na jinsi ilivyotoweka kwa muda mchache huu, tumepata athari, tumeiona ni kama changamoto, lakini tutajifunza kutokana na kile kilichojitokeza na tutajitahidi kwa kweli, tunauhakikishia kwamba tunaitunza reli na tuiweke katika hali ya usalama zaidi.
Kukosekana kwa treni kumeathiri mambo mengi sana. Kwanza kumeathiri usafirishaji wa mazao yetu kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Lakini pili, imeathiri yani treni yetu hapa, kuna mama walikuwa wanafanya biashara zao zile ndogo ndogo, kuna malishe, uuzaji wa samaki.
Sasa kazi inafanyika kurejesha mawasiliano. Unaiambia nini serikali kwa kazi inayoifanya pale?
Naipongeza serikali kwanza, lakini nawapongeza na wanaofanya zile shughuli pale, wanafanya kwa kazi kubwa kabisa, wanajitoa, japokuwa ile kazi hatari zake ni kubwa, maji, zile yale mawe wanaweka pale maji, yani wanafanya kwa hatari kubwa sana, lakini nawapongeza sana sana sana. Pia naipongeza serikali yetu na nampongeza rais wetu wa awamu ya 5, kwa kweli anajitahidi sana sana, anajitoa sana kwa kuhakikisha kwamba miundombinu inakwenda vizuri.
Kukosekana kwa treni kumetuathiri kikubwa sana. Kiuchumi tumeshuka, hali imekuwa ngumu sana ya kimaisha.
Kwa hiyo tunaomba, tunashukuru kama daraja litapona kwa wakati.
Sasa hivi wanatengeneza matengenezo. Unaiambia nini shirika la reli ambalo limeanza hatua za kutengeneza matengenezo ya daraja hilo na hatua hivi sasa ziko mwishoni, wakati wote reli itafunguliwa?
Tunawashukuru sana kwa kazi wanayoifanya na tunaiona na tunatarajia mazuri.
Mtazamaji, tumeweza kutoka katika kijiji cha Katambike, kata ya Ugala, wilaya ya Mpanda, mkoani Katavi. Tumewasikiliza wananchi wakizungumzia mengi, hasa ukosefu wa usafiri wa treni, namna ambavyo uchumi umeweza kuyumba. Lakini kazi inayofanyika hapa, mtazamaji, inaleta matunda na kama ambavyo unashuhudia. Nikiripoti kutoka katikati ya mto Ugala, Beni Monantala, TRC Reli TV.